Will reach every corner of the country. Yeah. I am the same person that stood here on the 8th of August and told you how we are going to remove this government. Ukweli uongo? Yes. Na hiyo wakati mlitukejeli. Ukweli urongo? Si ndio? I remember prosecuting issues here with my brother, and we were on very different sides of the divide. Ukweli uongo? But I have to come to this, I've come to a very painful realization that Kenya is a country of talkers and not doers. Kwa sababu kazi yenu ni kuongea tu na mnataka kutukanana tu na mnataka kukuwa sensational, lakini ikifika wakati wa action hamtaki. Saizi mnataka kuniambia mambo ya kufa makanga, kufa dereva. Nikiwa kwa streets nilikuwa nasema nini? Kwa sababu saizi mnalalamika sisemi. Nikienda pale mkiona nikikimbia, na mimi hakuna mtu mwenye amedharau hii Kenya. Wakenya mnanidharau, hakuna haja tudanganyane, si ni ukweli? Kwa sababu mimi ndio the same same person watu walikuwa wanatukana mambo ya ugonjwa, ukweli? Mimi ndio the same same person nikienda kwa streets watu walianza kuniita project ya serikali, ukweli urongo? Mimi ndio the same same person wakati nilikuwa pale Total najificha polisi asinipige risasi, daktari anapiga kelele ndio polisi ajue pahali niko. Ni nyinyi wa Kenya ndio mlinitukana, ukweli uongo? Ni mimi ndio nikikuja hapa Nane Nane mlikuwa mnasema naongea kama mwenda wazimu. Hiyo nikikimbia nikiingia Nation Center mlisema nafaa kuenda Olympics. Nilikuwa ninasema nini? Ni Wakenya ama ni watu wengine nilikuwa Burundi? Hiyo wakati yote what was I shouting?
Ulishtuka unaenda mbio mheshimiwa.
Hapana, si ni mimi nilikuwa nasema hii mambo yanataka presidency yote iende. Nikakaa hapa jioni nikawachorea picha nikawaambia vile sisi tunaamini serikali inafaa kuwa.
Kweli.
Mimi ndio youth peke yake mwenye na nashindaga nikisema sikutengeneza pesa kwa hii maandamano. Sikuunda, sikuitisha Mkenya pesa hata shilingi moja, despite watu ya diaspora kutaka kunitumia pesa mingi sana. Ndio maana huwa naenda kila pahali nasema nataka mtu audit sisi wote wenye tulikuwa frontline. Watu wote wenye walikuwa frontline wako na makampuni, ukweli uongo? Watu wengine wenye hawakuwa frontline wamekuja wakachangisha pesa. Mimi mmenichangia pesa kama Wakenya? Nikitembea huko saa zile naogopa kupigwa risasi na polisi, mnasema viatu zangu zinakaa vibaya. Si ndio? Wakati wote I have spoken nothing but spoken to the issues. Nimeongelea at any single chance I get. Nasema we need universal healthcare to ensure that social healthcare, and social healthcare imaanishi SHA. Social healthcare ni healthcare ya sisi wote. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, hamkuwa mnataka kusikia mambo ya healthcare. You guys did not care about your health. When we were talking about, see, we want to form an alternative government that ensures there's proper education, free education. You guys did not care. Did you care? When I was talking about universal health, you did not care about it.
No, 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 no.
When I was talking about education, telling you that there is no rich person, there are only two tribes in Kenya, the haves and the have-nots. Hakuna, that did not mean anything to you. But now you want to call me a sellout. Remember, mimi ndio the only person nikiwa kwa hii movement. Nyinyi kwa ground mkikutana na mimi, mnaniita rais, mnaniita leader, leader, leader. But anywhere else, mnanipiga vita, tunasema tuko leaderless. Kweli uongo? Hapana, mjai sema, sijawahi kubali mkasema mimi ni kiongozi wenu, si ndio? Nikitafuta nyumbani pahali natafuta makao, nasema tafadhali simameni na mimi, mnisaidia, mnipeleke mbele tubadilishe Kenya. Mlikataa, ukweli uongo? Mlisema mimi mambo yangu inafaa kuishia pale kwa maandamano. Juzi, na nataka ku correct this thing. 21 children died at Endarasha. Na tukaongea sana kwa mtandao kwa sababu this same same Gachagua misspoke and said that 70 children had died. Nikienda pale kwa airport mlikuwa mnasema ni sinema, si ndio? Nilienda airport na nani hapa alikuja maandamano ya airport? Kwa sababu mnaongea ndani sana. Watu wangapi walikuwa hapo?
Hawakwenda.
Watu wangapi wa Kenya? Nataka muongee ukweli. Yes, but angalia hii bunge yote. Out of bunge watu wawili, do we count?
Hawakwenda, ni waoga. Mimi na wewe.
Kama there were two of us at, hapana, sikukuona ndugu, usidanganye, hapana. You are not there. Wakati tulikuwa tunaenda kuongelea hiyo airport. Wakati tulikuwa tunaongelea hiyo airport, nikienda kufanya maandamano pale JKIA, Wakenya wangapi, even you who are watching, unajifanya umekasirika na mimi. How many of you are there? Kwa sababu sasa hivi mnataka kuongelea Adani. Ukweli urongo? When the medics walikuwa wanakam pale Afya House usiku, I remember was that tarehe 6 ama ilikuwa tarehe after nane nane, wakilala pale, nyinyi wakisema tunataka sisi tulipwe. Si ni sisi tulichekelea madaktari wakikula mkate na soda outside Afya House? Ama ni watu wa Uganda walikuwa wanacheka hiyo mambo? Si ni sisi wa Kenya?
Tukiongelea mambo ya hii health insurance, nikisema hapa na nilisema kwa hii bunge, hii serikali haikujali wewe kama Mkenya. Hiyo mlikuwa mnasema haya anarchist, mnataka kuleta chaos kwa nchi ni nini, si ndio? Ilikuwa na nakumbuka hata mzee wangu nikipingana na wewe vibaya sana. Am I lying? Tulikuwa tu kwa hii bunge. Kisha nyinyi ndio the same same Kenyans wenye mnataka kuenda kuniandikia matusi pale kwa mtandao. Mseme mimi ni sellout. Mimi ni sellout kwa sababu nilienda kukutana na Raila Odinga. Mimi ni sellout kwa sababu na pahali nimefika, si ni Wakenya nyinyi ndio mliniweka hapo kwa hiyo limelight, kwani nilijiweka kwa hiyo limelight? So saa hizi tunasema we are organizing to take political power, lakini siruhusiwi kukutana na mjumbe. Mjumbe mwenye wewe ndio ulipigia kura. Osoro alijipigia kura?
Hapana.
Si ni sisi Wakenya tulipigia Osoro kura? Hii serikali ya Dr. Samoei Ruto, nani alipigia kura? Ama ni Mungu alituangushia kama mana kwa sababu tunasema ni God given? Si ni sisi tulipigia kura? Na nataka tuseme kama tunajali Kenya, tufanye biashara ya Kenya. Usikuwe tu kazi yako unataka kuongea na haufanyi hiyo action, kwa sababu kama sisi sote tungeungana, this ill tungekuwa tumedeal nayo kitambo. Sasa nimekaa nasema nataka hiyo guidance. Wa Kenya, hii kazi yenye ninafanya, kuna pahali nilikuwa 4 months ago, unajua watu wamekuwa wakiniambia, "Oh, tutaku unfollow." Kwani 4 months ago ulikuwa unanifollow? Ama nilikuwa nimekufa, mimi nimetoka kwa kaburi nikakuja maandamano, si ndio? Ndio nimekuwa nikishinda nikiambia watu nataka muunfollow kabisa, kwa sababu kama tutaendelea kuzungumza hapa na kazi ni kudanganyana, I don't want that follow. I've been saying I did not come here for popularity. Nikienda kwa streets haikukuwa ninge audition for movies. Nilienda kwa streets pale na mimi si mwanajeshi. Mkenya, wewe ndio ulichagua hii serikali yenye inakukandamiza. Ni wewe, si lazima upambane nayo. Na kitu isikudanganya ati kwa sababu nasema na kukumbusha inamaanisha nasema ati wewe ni mjinga. Kama tumefika hapa na mnaona vile siasa mbaya pahali inatufikisha, lazima sisi sote tuamke. Ukweli urongo? Kweli. Lazima. Kwa sababu I'm a man who used to work. Saizi sasa ninafanya tu hii makazi yangu ndogo ndogo na bado kila mtu anakaa chini. You think you can lecture me? You've never given me a single shilling. If it were not for that, you've given it to me in spite. Endarasha watoto wenyu, 21 children. Nyinyi wenye mnatetea Gachagua hapa, 21 of your boys waliuliwa, wakachomwa kwa shule. Watu hawakuenda. Si mimi nilienda Endarasha peke yangu? Mkaanza kuniita state project. Nilisimama na familia moja yenye walisema mtoto wao bado wana believe amepotea. Huyo mtoto nilienda mpaka mazishi. Nilikuwa na chance ya kuongea kwa hiyo mazishi. Nikasema siwezi chukua hii chance ya kupoliticize matanga ya watoto wenye wamekufa. But you Kenyans want to think that the lives of children, nyinyi wenye mmesimama hapa ni wanaume, 21 of them will never make it to this bunge kwa sababu walichomwa na mtu. Na tumelala tu. We have to do better. We have to do better by our country. We have to do better by ourselves. We have to do better by our young men. Sasa mimi nimepata a home. Gaucho alikuwa against maandamano. Mnakumbuka? Huyu Gaucho, ni ukweli ama uongo? Kwa hii bunge hii alisimama akapinga hii maandamano. Na hiyo time I was not seeing eye to eye with Gaucho. Lakini Gaucho akienda, hakuna mtu kwa hii maandamano yetu wakati kulikuwa na matanga huko kwa Ruben. Sisi tunataka tukae kwa boardroom as young people tuseme we want to chart the future of Kenya. Na kuna matanga huko kwa Ruben. Katikati ya boardroom na hiyo matanga, gani more important? Hey, sasa sisi tunataka mseme Gen Z, nitatengeneza party yenye mimi ndio kiongozi, kuna chairman mwenye mimi bado ndio Gen Z, deputy party leader itakuwa Gen Z. Nitakutana aje na nyinyi? Mtaingia hiyo chama yangu nikiunda? Haiwezekani. And this is why I'm saying, and this is a challenge to Kenyans. Naisema hivi kwa sababu hamwezi kuwa tu mnataka mnanipenda wakati nasema vitu mnataka. Haiwezi kuwa tu mnanipenda saa zile mimi natukana rais. Hakuna mtu anajali security yangu. Wakati nilikuwa na threateniwa kwa interview, hakuna mtu alikuwa anajali. Lakini nikikaa chini, Gaucho ndio mtu ametembea na mimi kabisa. Nikiitwa sellout, akiitwa sellout. Amekuja akasema mimi sielewani nayo, na hata yeye nimempinga kwa hii bunge, ukweli ama uongo? Lakini sasa sisi wa Kenya, kama we want alternative leadership, na mmesema sawa, huyu Kasmuel hatutaki kumpatia hii kitu, mbona msishike kijana ama msishike mzee? Nani amesema ni lazima vijana waongoze nchi? Hii nchi inataka uongozi bora. Uongozi bora haijui age. Si tumeona kitu wazee wanaweza fanyia nchi, na tumeona hatujaona kitu vijana wanaweza fanyia nchi. Lazima wewe kama Mkenya, you invest in the welfare of your country.
Hatuwezi kuwa tu unataka kui-outsource. Wewe hujali nani atashughulikia, hujali mjumbe wako. Hii kitu yote, hii burden yote mmeniwekea. Kuna kazi mmenipea? Kuna an elective position mmenipatia ama mmepatia vijana? Lakini MP wenyu, nilikuwa naongea na ule wa Muchomba juzi. Naona ananitukana kwa social media. Wamuchomba anakaa kwa bunge anapitisha na wabunge wenzake. Wamepitisha SHA, wamepitisha SHIF. Na ni nyinyi mliwachagua wa Kenya. Alafu anakuja kwa TV. Nikisema nyinyi semi ni nyinyi, mwelewe tu. Mtukue watu wa akili. Yes. Mwelewe tafadhali.
Damage their ignorance.
Hiyo, yes sir. Huyo MP ni nyinyi mlichagua. Wanaenda bunge wanapitisha, wanakuja kwa mtandao, wanakuwa activists. Sasa mtu akiniona nikiambia mheshimiwa behave like a mheshimiwa, unaanza kukasirika, unasema ati she's fighting for you. Wewe katikati ya mimi na mtu wenye ako bunge, who has the capacity kuangusha hii SHIF? Mimi niko very clear kwa sababu siku tuliungana kama Wakenya tukasema tunataka kuangusha finance bill. Tuliangusha ama hatukuangusha? Na tulikuwa na one particular issue. After finance bill, sasa watu wameanza tu kurusha agenda yoyote. Hey, Kasmuel, enda useme hii, enda useme hii. Na ndio maana nikasema kuanzia leo mimi nimekataa kutumika kabisa. Na sitakaa, sitatumika.
Hata Tom Mboya alitumika akawawa.
Hamtanitumia kutukana rais wakati inawasaidia.
Hata Tom Mboya alitumika wakamuua.
Hamtanitumia kutukana rais wakati inawafaa. Ndio, na nakubaliana. Hamtanitumia kutukana Raila Odinga wakati inawafaa. Hamtanitumia kutukana mtu yoyote wakati inawafaa, na nyinyi hamjali nakula nini. Mnaniita tu mtetezi, lakini hakuna hata mtu anajali. Na nilikuja nikasema tukitoka hapa kuelekea nyumbani, hakuna mtu anaenda kwa ikulu. Kweli urongo? So as Kenyans we have to be more responsible. We have to be more responsible about how we use our vote. We have to be very responsible about how we use our citizenship. Kwa sababu sasa mimi nimepata one particular issue. Nimepata Gachagua anatoka. Wakati nilikuwa nasema hii mambo yote iende, mlikuwa mnanicheka. Saa hizi nimeona bunge wamesema Gachagua must go. I don't care who is sponsoring that motion, Gachagua must go. I'm very clear in it. Gachagua must go. For me, I'm very clear about it. Na if as Kenyans mnasema ni ukweli mmechoka na rais, nataka uongee na mbunge wako. Nataka uongee na mbunge wako, uongee na nani wako, umwambie let them sponsor another motion for impeaching the president. Kwa sababu kama tukiongea hapa bunge hatuta contribute kwa hiyo. Wakenya tusitumiane. Nimechoka kutumika, sitatumika. Na kama hii ndio kitu itanicost sijui followers ama nini, I am here organizing to take political power. Haiwezi, sina uoga. Hapana, wako sawa, wako sawa. Wako sawa.
Martin Luther King.
Yes, wako sawa. Hao wameniambia nisiuzie uoga, na hata hiyo pesa ya kununua uoga sina.
Martin Luther King in the night.
Sina, sitaanguka, lakini kitu nimesema watu ambao wanataka, hao wanataka nipige kuja mbele ya kamera niongee matope, hao wanavuta dola kule nyuma, sifanyi. Hao watu nyinyi mnataka tu nitokee mbele ya kamera niongee kizungu kubwa na nyinyi mnatengeneza pesa, sifanyi. Mimi ni Mkenya tu kama wewe. Na sasa juu nimekataa kutumika, kama hiyo ndio itafanya mjaribu kuniambia hii mambo, hakuna mtu alinipea barua akasema enda maandamano, na hakuna mtu anakataa. Msijali, msijali. Na kama Wakenya we want the change, we have to be ready to be the change we want to see. Kama unataka mambo ya social health, fuatilia kama Mkenya, fuata mbunge wako. Kama unataka mambo ya Adani, hakikisha tunafuatilia. Lakini hii mambo yenye unataka kunichekelea, uniite mjinga, alafu sasa hapa mbele, kwa sababu mnakaa hivi mnasema hakuna movement imegawanyika, na hii movement ilikuwa leaderless, si ndio? Si movement ya Gen Z ilikuwa leaderless? Mtu hawezi sema nimesaliti aje, nilikuwa kiongozi. Hiyo kiongozi si watu wamekuwa tu wakiniita hapa kwa ground. Sasa kama ni hivyo, watu wa ground, nyinyi watu mko ground hapa, nimewasaliti? Sasa kama sisi wa Kenya kitu tunataka tuseme, kama unataka kupigania nchi, tupigane na tuungane. Lakini hii mambo yenye tunataka kuipatia lip service, tusilete siasa kila pahali. Isikuwe tu hivyo. And together we will forge a better country. Asanteni.
I like you guys, you normally keep quiet and listen.
And today, just like Berenge said, I am the most qualified person to speak about tribalism. If you can provide the causal link, the invoices and the receipts, and the venue of purchase, I will be okay.
Muluya wa ushago si wa Jeevanjee.
Sasa mimi nataka kusema hapa ya kwamba it is very painful to see quite a good number of Kenyans lose focus and go with the euphoria. Politics is about interests. And we are made to believe that your tribesman interest is your interest. But that's not true. What's true is what is your own interest. Wakati wanakuja wanasema Waluhya wameungana. Just because some few rich Luhyas have united doesn't mean the whole Luhya community has united. And your interest as a normal person, Mkenya ule wa kawaida, wanatuitanga ordinary Kenyans. As an ordinary Kenyan, your interest is your own education and your children's education. How are you going to access healthcare? How are you going to live a considerably better life than what you are leading today? I concur with Kiberenge in saying that Rigathi Gachagua's impeachment is a proper diversionary tactic from the most pertinent issues affecting us. Leo Adani, sisi sote tunajua Adani ni jina. Sisi sote tunajua kwamba Adani ni Muhindi. It's a foreign proxy representing our own Kenyans. The money that we have been losing through corruption for a very long time is coming back to buy the national assets. The reason why we cannot access Uhuru Park like we used to do is because Uhuru Park was privatized and the owner of Uhuru Park is a big political honcho in our country. When we come here, did I mention the word coalition? Please, please pay attention. Pay attention. In my 2 minutes,
2 minutes, in 2 minutes. Help me counting.
mimi ni mmoja wa wale wapiga debe, nimepigia Raila debe all my life. Na nilikuwa na Raila hapa tukisukuma Uhuru Kenyatta. And when I was against Uhuru Kenyatta, it was purely about political ideology. Na mimi nimeshindwa kufanya mambo mbili. I'm in a very big dilemma. One, nimejaribu good reason ya kuchukia Raila nikashindwa. Two, nimetafuta a very good reason. You know I'm a very generous man. But I have looked for one good reason I can say about William Ruto, but I cannot find it. Sa mtu anaweza dhani niko hapa ku represent Gachagua. I said here ya kwamba Gachagua did not even realize that he's a deputy president. He only recognized himself as a kingpin of the mountain. And we have not, kwa kizungu unasemaje? Hatujakataa na hiyo. Kwa kizungu unasemaje?
Opposed ama refused ama
Sasa nikimalizia, kwa sababu wako waungwana hapa wanataka kuongea, the Mercurial Kasmuel is here and the former president. I should not consume a lot of time. I want to finish using Francis Imbuga's words in his book Betrayal in the City again, that power corrupts absolutely. Bwana, hii ni kizungu nataka kuongea, you will not find it anywhere. Who is this?
Ongea Kisungu Waingo, lakini usiguseko msanii.
Watu observe time, Bwana Speaker.
Bwana, nikitaka kuongea kizungu, why are you mama?
Watu observe time. Watu observe time.
Ongea, ongea.
The best English speakers come from Western, and we know that. Kutoka huko kupanda mpaka Kisii, though that's Western. So I was saying that power corrupts absolutely.
And absolute power corrupts. When we continue like this being taken in diversionary tactics, mtastukia William Ruto is back with 7-year term of presidency. Na mtu asikuja hapa kulia ati maisha imekuwa ngumu. Na nataka watu wetu wa Nyanza, wakati tunatoa Gachagua, kila mtu anunue gari hapa. Sitaki mtu aniombe fare eti sijui nini.
Sawa, sasa wacha nikaribishe kiongozi.